Kafara ya Damu sehemu ya 39. Mimi naitwa FelixMwenda, mtunzi anaitwa Hans Marcelin. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaweza kuipata kama tu utaweza kulipia shilingi 300 kwa kila episodi moja. Sehemu iliyopita tuliisha pale ambapo nilikuwa nyumbani kwa babu kijijini, lakini babu hakuonyesha kabisa hata kustaajabu kilichoendelea. Karibu sana, hii ni sehemu ya 39. Vile vile kilichokuwa kinanishangaza zaidi ilikuwa ni kule kuniona babu eneo hilo pasipo kuonyesha mshangao wowote, ili hali nilikuwa nimeshaondoka pale kijijini. Nilikuwa na staajabu tu. Babu, kwani kuna kitu gani? Nikamuuliza swali huku nikiwa na keti chini. Babu akaachia tabasamu lililokuwa limezaa cheko, baadaye akanyamaza. Alinyamaza babu mara baada ya kucheka. Yaani mara hii umeshayasahau matukio yaliyokutokea usiku wa kuamkia leo? Nilimtazama kwa makini sana babu. Au nadhani ilikuwa ni ndoto? Akaniuliza tena swali jingine hata kabla sijajibu swali la awali. Babu, najua mimi hata sielewi kabisa haya ambayo yamenitokea. Mara nijione Mwanza, mara nijione tena niko Arusha. Mimi hata sielewi babu, kwani kuna nini ambacho kinaendelea? Babu akaachia kicheko. Alicheka sana babu. Mjukuu wangu, babu akaniita. Mara baada ya kumaliza cheko lake nikamtazama. Jabu Matrida, mpe kwanza chai mjukuu. Sasa yuko tayari kula chakula chochote ambacho anapenda. Baba akazungumza vile kwa anamtazama bibi. Bibi akajinyanyua pale chini kwa akiwa anatua mgugumia wa kuonyesha mguu na muma. Akaenda ndani. Mjukuu wangu, wewe ndiye mkombozi wa kile kilichokuwa kikitokea shuleni kwenu. Umefanikiwa kabisa kumuondoa Malkia na utawala wake wote. Babu alizungumza kwa staili ya kunong'ona akiwa ananielekezea uso wake mimi. Bado nilikuwa nimebaki kwenye mduazo, nilikuwa sijamuelewa bado babu. Unakumbuka vile vitu ulivyokunywa usiku wa kuamkia jana? Vile ndivyo vimesababisha wewe kuweza kuwa kiumbe ambaye uko sehemu moja, lakini unaweza kupambana na watu walioko sehemu nyingine. Unamaanisha kwamba mimi sikwenda Mwanza jana babu? Da. Haya ni mambo ya giza mjukuu wangu. Ulikuwa Mwanza. Nilidua. Kivipi babu? Ile dawa niliyoifanya pale kaburini ndio iliyokupa uwezo wa kufanya haya yote. Ehe. Kwani kimetokea nini babu? Taarifa zilizotolewa hapa na vyombo vya habari ni kwamba ukumbi wa shuleni kwenu sijui wa kitu gani umelipuka na kusababisha kuua watu wengi sana. Lakini pia nyoka wakubwa wameonekana wakiwa wamefariki eneo hilo. Nikaitoa macho kwa mshangao sana mara baada ya taarifa hiyo. Kumbukumbu ya tukio lile la usiku la kugusa nyoka kichwani kwa Malkia likanirudia katika kichwa changu. Nikabaki kinywa wazi tu. Nilikuwa nimekumbuka vizuri. Nilikuwa nimekumbuka vizuri tukio la jana usiku la kugusa nyoka kichwani mwa Malkia. Babu, sasa hao waliofariki ni wabaya watupu ama? Sijajua. Lakini itakuwa ni wabaya watupu. Lakini babu, mbona wabaya hawakuwa kwenye uwanja wa shule? Walikuwa wapi? Walikuwa hospitali babu. Babu akaachia kicheko. Alikuwa anacheka tu. Nilikuwa namtazama kwa makini babu. Mjukuu wangu, ni vile tu hauna uzoefu na mambo ya giza. Ukumbi wanaofanya mikutano yao na alipo Malkia huyo wao mnyonya damu za mabinti wala upo mbali. Ni hapo hapo shuleni kwenu tu. Babu, sasa mbona mimi niliwaona katika ukumbi wa hospitali? Hapana mjukuu wangu. Kafara na kila kitu kinafanyika hapo hapo shuleni kwenu. Nilichoka mara baada ya habari zile. Nilichoka tu. Na kama uamini, ngoja umalize kunywa chai kisha urudi shuleni kwenu. Na ndipo utagundua hili ambalo nakuambia mimi. Waliofariki wote na wale waliomo kwenye kikao cha kafara. Nilibaki tu nimeduaa. Mara bibi akarejea. Nilishangaa sana kuchelewa kule kwa bibi kurejea wakati ndani ya kukuwa na umbali. Akarudi na bakuli iliyokuwa imejaa mchuzi ndani yake. Nilinyanyua kinywa changu kuweza kuchungulia mle ndani kulikuwa na kitu gani. Bibi, ni nini? Ni nini hiki? Bibi akatabasamu. Ni kuku mjukuu wangu. Niliachia tabasamu mara baada ya kugundua kwamba kweli alikuwa ni kuku. Nikaipokea. Baadaye nikaletiwa mihogo na kisha kuanza kuisosomola. Babu yeye alikuwa anatazama tu wakati wote nikiwa nakula. Alikuwa anatazama tu babu. Mjukuu wangu, sasa ukasome.
Naamini kila kitu kimeisha tayari. Sasa utaishi kwa amani kabisa. Babu alizungumza akiwa na tabasamu, nami nikaachia tabasamu huku nikiwa nainamisha uso wangu kwenye bakuli ile ya nyama nikiwa naikamatia paja. Kadri nilivyokuwa nazidi kutafuna paja, ndivyo nilivyokuwa nazidi kujiona nabadilika. Badiliko la kwanza nililokuwa nimeliona ilikuwa ni kuwepo kwa meza katika eneo hilo. Daplele, unajua Salma naye ni mwanga wa lile tukio la alfajiri. Sauti hiyo iliweza kupenya katika masikio yangu. Nikadua mara baada ya kusikia vile, na ilikuwa ni sauti ya mmoja ya mwanafunzi zangu niliyekuwa nalala naye chemba moja ile ya awali kabla sijawa dada mkuu na kupewa ofisi. Nikanyanyua uso, macho yangu yaligongana na macho ya mtu yule ambaye nilikuwa namfikiria. Hakuwepo tena babu wala bibi katika eneo hilo. Nikabaki niko na shangaa shangaa kuona mazingira ya pale yamebadilika kabisa. Vero, nimefikaje hapa? Kaje hapa? Acha basi Daplili, si tumetoka bwenini muda huu huu. Nikaguna tu mara baada ya kuona kwamba ghafla niko shuleni, wakati muda ule ule nilikuwa kule kijijini. Lakini sikutaka kabisa kuzungumza jambo lolote kwa sababu nilikuwa nimeshajua ni kipi kilichokuwa kinaendelea. Nilikuwa tayari nishaingizwa katika ulimwengu wa giza, kwa hivyo niliona hayo ni ya kawaida tu. Daplili, siku hizi unasahau sahau kweli yani. Nilitabasamu na kuendelea kusosomola kuku yule nilikuwa nimepewa na bibi. Mara nikasikia sauti ikiniita. Daplili, unaitwa na mkuu wa shule. Nilisikia mtu akiwa ananiamrisha vile. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Mimi naitwa FelixMwenda.